Wanasema usipojikubali mwenyewe basi usisubiri mtu mwingine aje kukubali mtu wangu, au sio? Na kwenye industry ya muziki kwa sasa hivi kila msanii bwana anajitahidi kufanya chochote kitu ili mradi aweze kuongelewa midomoni mwa watu. Kwa hiyo kiki si kiki, chuki sio chuki, majivuno si majivuno, majigambo si majigambo, ili mradi tu msanii huyo bwana asipotee midomoni mwa watu, au sio? Na ndio kitu sasa hivi ambacho kila msanii bwana anajitahidi kukifanya. Moja kati ya wasanii ambao wago wanajikubali sana hapa nchini Tanzania na kuamini kwamba yeye ndo superstar, yuko at the top, hamna msanii mwingine ambaye yupo katika hiyo nafasi, ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bwana, Simba Dangote mwenyewe anajiitaga hivyo, waga sana anapenda kujisifia kwenye interview mbalimbali ambazo waga anafanya. Kama wewe kweli ni mfuatiliaji, utagundua kwamba ni moja kati ya watu ambao waga wanafanya vitu fulani hivi ambavyo kila mtu bwana anabaki anamuongelea msanii huyo. That's why kila siku bwana Diamond Platnumz yupo on trending, au sio? Moja kati ya interview moja hivi alishawahi kusema kwamba yeye bwana hata kama ukimweka peke yake katika uwanja fulani hivi, alafu kachukua wasanii wote wakali hapa Tanzania ukaweka katika uwanja fulani hivi, basi yeye anatumaini kwamba yeye ndo atajaza kuliko wale wasanii wote ambao wewe mwalundika kule, au sio? Kwa hiyo anaamini kwamba uwezo wake, akili yake, lakini pia performance yake, jinsi ambavyo anafanya mziki wake, anaamini kwamba yeye bwana ni moja kati ya wasanii ambao wanawakosha sana mashabiki, au sio? Na kuwazidi wale wote ambao wewe unawajua kwamba ni wakali kutoka hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Diamond Platnumz kutokana na hayo majivuno yake za swai kila siku bwana, kila mmoja anatamani kumuongelea jamaa huyo na waga hakai kimya. Kwa hiyo ukimuona kwamba Diamond Platnumz kuna mtu amemdeal alafu amekaa kimya, basi jua labda ni mgonjwa, jua hajaiona posti, au jua akafanya kitu fulani ambacho maybe kinamfanya yeye asiweze kujibu, lakini si mtu wa kukaa kimya. Kwa hiyo ni jamaa ambaye hataki kuzidiwa, ni jamaa ambaye anataka heshima, ni jamaa ambaye hataki kudharauliwa, au sio? Kwa hiyo moja kati ya vijana ambao tunaweza tukasema kwamba ni kijana wa Diamond Platnumz, maana huyu jamaa bwana hata mwenyewe kabisa aga ana appreciate kwamba mtu ambaye amemleta mjini, mtu ambaye amemuonesha jiji la Dar es Salaam, mtu ambaye hadi sasa hivi amemfanya watu tumjue Harmonize ni nani, si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Jamaa huyu bwana waga anamuappreciate sana Diamond Platnumz, na yeye bwana tunasema kwamba ni moja kati ya watu ambao kila kitu amekopi kutoka kwa Diamond Platnumz. Kuanzia the way ambavyo anaimba, kuanzia the way ambavyo anapia, the way ambavyo anaperform kwenye jukwaa, basi tunaweza kusema kwamba huyu ni kopi ya Diamond Platnumz. Harmonize bwana leo kupitia ukurasa wake wa Instagram na yeye bwana ameweza kuonesha kwamba bwana usipojikubali mwenyewe nani akukubali tena? Yaani usipojikubali mwenyewe usitegemee kwamba kuna mtu mwingine atakuja kukubali, au sio? Kwa hiyo jikubali kwanza wewe, alafu watu wengine watafuata mbele, au sio? Ila umeshaanza kujikubali wewe. Nisongee sana. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti caption hii ni short, hii ni screenshot, au sio? Ambapo anaonesha kwamba kuna wimbo wake hapa ambao mpaka sasa upo namba 1 katika platform ya YouTube, unafanya vizuri poa sana, au sio? Lakini pia show yake ile ya dakika 30 kwenye jukwaa la Tigo Fiesta kutoka Clouds, au sio? Wameweza na wenyewe kuipost alafu ikakamata namba 2 katika platform ya YouTube. Harmonize bwana ameweza kuposti hiyo screenshot kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akauliza kwamba ina maana jamani ndo kusema kwamba Konde Boy ndo msanii namba 1 hapa Tanzania, au Konde Boy ndo nimebaki peke yangu, au ndo kusema kwamba nimeshindikana, au ndo kusema kwamba hakuna ngoma zingine? Jamani, hebu tunga sentensi yoyote ambayo inaanza na neno ndiyo kusema, au sio? Harmonize bwana hapa bwana anaonesha kujikubali. Harmonize anaonesha kuvimba, anaonesha kwamba kwani nani, kuna mtu mwingine nani nyuma yangu hapa jamani? Anauliza kwamba ina maana hamna ngoma nyingine. Ina maana jamani, ina maana hapa Tanzania ndo niko peke yangu tu, kwa sababu namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi. Sasa jamani, ngoma zingine ziko wapi? Wasanii wengine wako wapi? Wakina Diamond Platnumz wako wapi? Wakina Alikiba wako wapi? Wakina Slay wako wapi? Anauliza hivyo bwana kwa sababu haoni platform ya YouTube najua ni moja kati ya njia ambazo wasanii wengi sana waga tunapata kuona uwezo wao, au sio? Nani ambaye atapata viewers wengi kwa muda mfupi, nani ambaye ataingia trending, nani ambaye atafanya nini, wote aga tunapata kuona.
Wote aga tunatofautisha uwezo wao kupitia platform ya YouTube, au sio? Kwa hiyo Harmonize bwana naamini kwamba yeye ndo peke yake aliyebaki. That's why namba moja ni yeye, namba mbili ni yeye, ameweza kukamatilia, au sio? Namba moja ni kushoto kulia, lakini namba mbili ni performance ya kushoto kulia. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba Harmonize bwana kila kukicha jina lake linazidi kukua. Harmonize kila kukicha watu wanazidi kumkubali. Harmonize kila kukicha nyota yake inazidi kupanda, nyota yake inazidi kupendwa. Ngoma zake ambazo anazitoa watu wanazidi kuzifuatilia, fan base inazidi kuongezeka. Hii inayotokana na matukio ambayo anayafanya. Kwanza ni mtu ambaye amejitoa muhanga kuweza kutoka katika record label ambayo imemlea kwa muda mrefu. Watu wengi wakasema kwamba hataweza, ataenda kuanguka. Watu wakasema ndo kapotea kimziki, watu wakasema kwamba atapoteza fan base, lakini bado alijitoa muhanga na kusema kwamba whatever the case, mi bwana nitaenda kufanya, au sio? Na kweli hadi sasa hivi kaweza, kwa sababu hamna mtu mwingine ambaye anamlaumu Harmonize. Kila mmoja sasa anaonekana kumsifia tu na kunyamaza kabisa yale maneno fulani vya kumkatisha tamaa kwa sasa hivi ameshaisha. Japokuwa kwa sasa hivi yupo katika upande wa Clouds, mtu ambaye au media ambayo ilikuwa na ugomvi sana na media ya Wasafi sehemu ambapo alikuwepo, lakini sio kesi. Harmonize bwana ameungana nao na hadi sasa hivi bado anaipeperusha vyema bendera ya Clouds nje ya mipaka Tanzania, kama msanii mmoja ambaye anajivunia kuwa katika hiyo media, au sio? Nikwambie kwamba Harmonize bwana kila kukicha anazidi kufanya matukio na sasa hivi amejiegemesha sana katika upande wa siasa, na maybe 2020 anaweza akaenda kugombea ubunge huko katika jimbo la Tandahimba. Nani ajuae sasa? Tumwombee tu Harmonize bwana, kama ni mipango yake hiyo ya kwenda kugombea basi iweze kufanikiwa. Bwana, dropisha comment yako hapo chini na uweze kusema kwamba vipi bwana kuhusiana na kaka story ambako nimekuletea. Harmonize anauliza mashabiki wake bwana, ndo kusema kwamba Harmonize ndo namba moja au ndo kusema kwamba nimebaki peke yangu, wengine wako wapi yani? Unaona eh? Alafu anauliza kwamba ndo kusema kwamba nimeshindikana, ndo kusema kwamba hamna ngoma zingine, au ndo kusema kwamba kuna nini jamani? Hebu tunga nawe sentensi moja hapo chini, alafu uweze kushusha comment yako ambayo inaanzia na ndo kusema, alafu na mimi nitapita nayo hapo kama kawaida, au sio? Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Chao.
Herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of Peace, hail the